Tayari nimeandika watu wa kwanza wa kukutana nao ni wale wanaoipa afya halmashauri yetu. Nyinyi hakuna halmashauri ya Kibaha. Kwa hiyo nyinyi ndio nguvu yetu na nyinyi ndio mnaweza kuifanya Kibaha ikasimama. Kwa hiyo mna haki ya kupata mnachohitaji kwa serikali watendee, kwa sababu hata nyinyi mnatuwezesha. Kwa hiyo wote tunategemeana, hakuna wa kutunisha msuli kwa mwenzake. Tukitunisha misuli hatuwezi kupata mapato, hatuwezi kuwapa nafasi nzuri kwa raha ya kufanya biashara zenu. Kwa hiyo wote tunategemeana, lakini sijapata lalamiko lolote, na ndio maana nilipofungua faili tu, kitu cha kwanza naomba ili muelewe kwa nini niliitisha ajabu. Hii barua bahati mbaya haijasema aliyeiandika. Hii barua imeanza kwa mkuu wa wilaya na huko juu imeandika wafanyabiashara wa soko Maili Moja, box namba 30 110 24 mwezi wa 6. Inasema yahusu hoja za wafanyabiashara kwenda kwa mkuu wa wilaya. Inasema Maili Moja Kibaha, tunaomba kuwasilisha hoja zetu halisi ya soko la Maili Moja kama ifuatavyo. Uongozi wa SACCOS unaohudumia kikundi kidogo cha watu, unahudumia kikundi kidogo cha watu, wengine wanapewa pesa, wengine hawapewi. Kwa hiyo hiyo sio halali. Kwa hiyo nyingine sasa, mwenyekiti wa SACCOS kupangisha wafanyabiashara na kuligeuza soko mali yake binafsi, kitu ambacho pia sikukipenda, kwamba hicho ni lazima tukifanyie utaratibu haraka iwezekanavyo. Alafu inasema.